Chama Kikuu cha Ushirika wilayani Kahama mkoani Shinyanga KACU kimepongezwa kutokana na juhudi inazozichukua kwa lengo la kuwawezesha wakulima mazao ya tumbaku na pamba kunufaika na kilimo chao. Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Zainab Telack ametoa pongezi hizo katika salamu zake kwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya KACU, ambapo anasema.
Lakini mmetuthibitishia kwamba mna msimamo imara, mnajua mnachotaka kukifanya na mmedhamiria kwamba mnataka kufanya nini. Hongereni sana. Tumepata mwenyekiti. Mwenyekiti nikupongeze, nimpongeze makamu mwenyekiti wako. Tunachowaomba, wembe ni ule ule, endeleeni kusimamia KACU, endeleeni kusimamia wakulima wetu wa tumbaku na wakulima wetu wa pamba. Tunataka kuona mafanikio makubwa yanayotokana na wakulima hawa. Tunataka kuona jasho la wakulima wanalolitoa mwisho wa siku linawafaidisha waweze kwenda mbele zaidi kama ambavyo mmeanza kufanya.
Hata hivyo, mkuu huyo ametoa angalizo kwa wajumbe wapya wa bodi ambao wamechaguliwa katika mkutano huo, akiwataka wasikubali kutumika kwa njia moja ama nyingine kutaka kuleta mpasuko ndani ya ushirika wao.
Wajumbe wa bodi niwapongeze sana. Tunataka mnayoyafanya yabaki kwenye bodi. Tunaelewana? Mnayoyafanya yabaki kwenye bodi. Kuna jambo la kuzungumza, tumieni vikao halali. Sawa? Na msitumike kuvuruga chama chetu cha ushirika. Tunaelewana? So njia pekee ya kumkomboa mkulima ni ushirika. Tukitunze kidumu. Naomba sana tukitunze kidumu kiweze kututumikia.
Naye mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Anamringi Macha amepata nafasi ya kutoa nasaha zake mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu huo maalum, ambapo amesema.
Lakini tutaendelea kushirikiana na naamini kabisa tutaenda kutekeleza yale ambayo yanaendelea kuheshimisha KACU kama ambavyo wakati wa ufunguzi Mheshimiwa mgeni rasmi na RC amesema kwamba KACU sasa hivi ni mfano. Yako mavyama makubwa makubwa yaliyowahi kuwa na majina, lakini bahati mbaya sana sasa hivi yako chini, na kwa hiyo KACU tunatakiwa tuendelee kuonyesha mfano kwa ajili ya heshima ya Tanzania, heshima ya mkoa wa Shinyanga, heshima ya wilaya ya Kahama, lakini kwa manufaa ya wanaushirika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa KACU Emmanuel Charahani, ambaye amechaguliwa tena kuendelea kukiongoza chama hicho, anazungumzia baadhi ya mikakati ambayo imeandaliwa ikiwemo kuanzisha ujenzi wa viwanda kadhaa vya nguo, tumbaku na cha kusindika maziwa.
Lengo kubwa la chama cha ushirika ni kuwanufaisha wananchi wake, wanachama wake. Inawanufaisha kupitia kazi inazofanya. Sisi hapa ni taasisi, ni chama cha ushirika ambao sasa ni taasisi. Tumefanya hivyo kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha mkulima anaendelea kumiliki thamani ya zao mpaka mwisho kulima. Kwa hiyo tunahitaji tutengeneze nguo, tupate kiwanda cha nguo kwa sababu malighafi tunayo, pamba tunayo. Badala ya kuwauzia watu wa nje, tuweze kujiuzia wenyewe ili hizo fedha zote zinazopatikana kwenye nguo na majola pamoja na nyuzi ziweze kurudi kwa wakulima kama malipo ya ziada nyingine, ili mnyororo wote wa thamani mpaka kupata nguo ziweze kuwa na manufaa kwa wakulima wetu. Na ndio lengo kubwa, na ndio lengo kubwa la serikali, na ndio lengo kubwa la rais wetu. Lengo letu pia ni kuhakikisha tunaendesha kiwanda cha maziwa, kwa sababu wakulima hao na siwaone hawa wote ni wafugaji wa ng'ombe. Wote ni wafugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo hawana mahala ambapo soko la maziwa wanalo. Na shida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya maziwa yote kuyauza kupitia ushirika, na tunapoyanunua kupitia ushirika, na kwa sababu lengo letu ni kuwapelekea mafriji, kwa sababu tayari serikali yetu ya awamu ya 5 imeshapeleka umeme vijijini. Tunapeleka friji kwenye vyama vyetu vya msingi, watakusanya maziwa ya wakulima wetu, watayanunua, watawalipa keshi, na sisi tutayakusanya kupitia mtandao wetu wa magari ambayo tutayaweka hapa kwa ajili ya kuyaleta hapa na kuyasindika, baadaye tunarudisha wakulima kama biashara nyingine kwa ajili ya kuwauzia maziwa yetu. Kwa hiyo lengo kubwa sisi ni kuhakikisha viwanda vinasimama na wakulima wanaendelea kuvimiliki mpaka mwisho.
Kuhusu wito wake kwa wakulima mazao ya tumbaku, pamba na mpunga, Charahani anaeleza.
Wito wangu ni kuwaomba tu wahakikishe mazao haya wanayazalisha kwa ubora, kwa ustadi mkubwa. Pamba ambao wanaenda kuivuna sasa, wahakikishe hiyo pamba inazalishwa vizuri, inachambuliwa vizuri, iweze tupokee pamba safi ambao mwisho wa siku isitupe hasara. Lakini pia niwaombe tu wakulima wa tumbaku, tunaelekea tunavuna tumbaku, waendelee kuzichambua tumbaku zile kwa ubora, kwa ustadi mkubwa, ili tunapoinga sokoni tusipate changamoto na waweze kufanya masoko vizuri na hatimaye waweze kulipa fedha zao wakulima kwa hakika, na ili bei iendelee kupanda. Kwa hiyo niendelee kuomba wakulima kote upande wa Kahama, Waendelee kuhakikisha mazao haya wanayahudumia vizuri, lakini pia mwisho kabisa waendelee kuzalisha kwa tija. Tutoke kwenye kilo 300 twende kwenye kilo 1000 kwa eka moja, kwa sababu chama kikuu cha ushirika kiko tayari kuendelea kuyanunua mazao yao yote. Na lengo kubwa la serikali la chama chetu cha ushirika ni kuendelea kutengeneza viwanda vya tumbaku pia, ili tuweze kuikusanya tumbaku, kwa sababu tayari tuna kampuni ya ushirika ambayo tayari tunaajiri masio wataalamu wa masoko. Tuna uhakika kwa hata tumbaku ambayo tunazalisha sasa hivi tutaingiza kwenye ushindani ili tuweze kuinunua kama KACU na kuingia kwenye ushindani wa wanunuzi wengine.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.